Watu wengine tuko nao kanisani kwa sababu wanapambana na hali zao. Ndio maana wewe angalia watu wengi wanaposikiliza redio, TV, wanataka wasikie wapi wanaweza kuombewa maisha yao yaende. Kwa hiyo usifikiri wote wanaokusanyika kwenye mahema, kwenye maukumbi, wanaofuatilia wahubiri wako wapi, ukafikiri wanamtafuta Mungu. Wengi wao wanatafuta maisha yao ya kimwili yastawi, lakini wakati maisha ya kiroho yako hovyo. Mhubiri mmoja aliniambia, unajua mahubiri yako Mgogo yamekaa kishamba sana. Nikamwambia kwa nini? Akasema wewe unadiri na madhambi ya watu, yanakuhusu nini? Wewe waambie watu habari zile wanazozitaka, wakupe hela utajirike uende. Yaani wewe, akasema wewe watabirie mambo mema, waambie mwaka huu utabarikiwa, utanunua hama, utanunua magari, utajenga magorofa, utafanya hiki, utasikia amen, I receive. Yaani unapokea na roho yako ya ukahaba, unapokea na roho yako ya ulevi. Sasa kama kipato chako ndio hicho, umekuwa mlevi wa kutupwa. Hivi Mungu akikuongezea, si ndio utalala kwenye mitaro? Kama kwa pesa zako kidogo hizo unanyang'anya mpaka wake za watu, unaharibu mpaka vitoto vya shule vinashindwa kumaliza masomo, yaani kwa pesa zako kidogo, alafu nataka tukuombee ufanikiwe zaidi ili uendelee kuwa mharibifu zaidi. Nikamwambia rafiki, endeleeni na injili zenu za kitapeli, lakini mimi kwanza ni dili na mioyo ya watu. Mioyo ya watu tuitengeneze, mioyo ya watu ikae sawa. Najua hata tukihubiri mahubiri kama haya wengi wenu hampendi, ila kwa bahati nzuri kwamba huwezi kunichagulia cha kusema. Nikisimama hapa mimi ndio bosi wako, utasikiliza yale ambayo unayataka. Ndio maana nimekwambia ili familia iweze kukaa kwa umoja, kuna vitu lazima mviavoid, lazima viondolewe. Jana tumeanza kugusa kimoja, tukasema kimoja ambacho ni kibaya ni kitu kinachoitwa kiburi.